Kubwa tulilolifanya leo, tumeweza sisi kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kununua mtambo wa kusaga kokoto na kuvunja mawe. Mtambo huu tumenunua na tumeufunga leo na tunategemea utaanza uzalishaji katika siku mbili zijazo. Halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tumegundua tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa materials ya ujenzi. Ukiangalia wilaya yetu ya Nachingwea mwaka huu wa fedha 24/25 tumepokea miradi mingi kutoka serikali kuu. Tuna miradi mingi, kwa mfano tuna miradi ya ujenzi wa mashule. Mpaka sasa tuna shule zipatazo mbili mpya za msingi na tuna shule zipatazo tatu za sekondari mpya kabisa, pamoja na miradi mingine ambayo tunaitekeleza kutoka kwenye fedha za serikali kuu, lakini tuna miradi mingine mingi tunaitekeleza kwa kutumia mapato ya ndani. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa kokoto, upatikanaji wa mawe, yaani tunasema local materials. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana na ikasababisha miradi yetu hii ichelewe. Kwa hiyo tulivyoliona hilo, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tukafanya maamuzi magumu ya kununua mtambo wa kuzalisha kokoto, kwa sababu uzalishaji wa kokoto katika wilaya yetu ulikuwa unazalishwa kwa mikono, hivyo ikashindwa kutosheleza mahitaji ya miradi tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tukawa tuko nyuma, miradi ikachelewa kwa sababu ya upatikanaji wa hayo local materials ambayo tunasema ni kokoto na mawe. Kwa hiyo kufungwa kwa mtambo huu kutatatua changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya ujenzi ambazo ni local materials, mawe na kokoto. Sasa itakuwa ni historia katika wilaya yetu ya Nachingwea. Na mtambo tulionunua una uwezo wa kuzalisha cubic mita 13 hadi 15, mita za ujazo 13 mpaka 15 kwa saa. Ina maana kwa siku tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya cubic mita au mita za ujazo 100. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Ukipiga hesabu za haraka haraka za kimakadirio ya kiuhandisi, shule moja, ujenzi wa shule moja akadiriwa kutumia cubic mita zipatazo 300. Kwa hiyo ukiangalia hapo, ina maana mahitaji ya kokoto ya shule moja yanaweza kupatikana ndani ya siku 3 mpaka siku 5 kwa kutumia hii mashine. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu. Kwanza ilitoa maelekezo mazuri na kuweka mifumo mizuri ya matumizi ya mapato ya ndani, na mpaka sasa halmashauri yetu imeweza kununua mtambo huu kwa kutumia mapato ya ndani, ambao namba moja utatatua changamoto ya uzalishaji wa kokoto kwa miradi yote ya halmashauri na ya serikali. Lakini namba mbili vile vile itatoa ajira kwa vijana wetu. Lakini ile namba tatu ambalo ni kubwa, itaweza vile vile kutoa matirio haya ya ujenzi kwa watu wengine watakaoyahitaji. Kwa hiyo kitakuwa ni chanzo kizuri cha mapato kwa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Tutazalisha kokoto na kuuza kwa watu wengine binafsi watakaohitaji hizi kokoto. Kwa hiyo ina maana tutaongeza mapato, lakini tutaongeza maendeleo na kasi ya ujenzi kwenye wilaya yetu.